Wakati mwingine unaweza ukajikuta ukiwa unafukuzia ndoto zako, ukiwa unapambania kombe kwenye kitu fulani, kuna zile imagination ambazo unakuwa unazifanya, kuna zile ndoto ambazo unakuwa unaziona katika kichwa chako kwamba one day I wish niwe sehemu fulani, siku moja natamani nije kuwa mtu mkubwa sana kwenye hichi kitu ambacho ninakifanya. Ndivyo ilivyo kwa msanii Rayvanny, kwa sababu zile ndoto zake ambazo alikuwa anaziota wakati anafukuzia ndoto zake za kuja kuwa msanii mkubwa, na ndicho kitu ambacho kwa sasa kinatokea. Unafahamu Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakipush hashtag ambayo inasema Global Way. This time around jamaa amekuwa akifanya vitu vyake ki global global. Unafahamu, nitakukumbusha Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wamechukua tuzo kutokea ndani ya Tanzania ambayo hata Diamond mwenyewe hajawahi kuichukua. Sio tuzo nyingine, hiyo ni tuzo ya BET. Bado anazidi kuzifukuzia zile ndoto zake za kwenda mbali zaidi, za kwenda kimataifa zaidi. Na moja kati ya kitu ambacho kimeandikwa na Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ameandika kwamba yani kila ambacho nilikuwa nakiota au kukiwaza kije kutokea kwenye muziki wangu, Mungu anafanya kweli. Akaweka emoji ya moto, akaweka emoji ya chui. Mengi mazuri yanakuja on God. Iliyofuata kaandika Global Way, akaweka emoji ya dunia, moto, lakini pia na ndege fulani hivi ambayo inasafiri masafa marefu. Good news ni kwamba Rayvanny kwa sasa yuko nchini Albania. Alikuwa anazungumza toka siku mbili zilizopita, aliweka video kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika I'm ready for you Albania Global Way hashtag. Lakini pia leo kuna tamasha ili ambalo linafanyika Albania. Ili ni tamasha ambalo linamhusisha msanii ambaye anaitwa Noise. Tamasha hili linaitwa Noise Alpha Show, linakutanisha wasanii wengi sana kutokea nchi tofauti tofauti duniani, na moja kati ya wasanii ambao wamepata bahati ya kushiriki kwenye tamasha hili Ijumaa hii ya leo ya tarehe 4 mwezi wa 8 2023 ni msanii Rayvanny kutokea Tanzania, akiwa anaiwakilisha vizuri nchi ya Tanzania. Ameweka video akiwa anafanya sound check hapa kwenye moja bonge la stage, stage fulani hivi noma kabisa, na ameandika see you Tirana Albania au vipi? Akaweka emoji ya chui, akaweka hashtag Global Way. Ukiangalia comment ni nyingi kweli kweli. Moja kati ya comment ambayo iko juu hapa ni FAYVANNY, baby mama wake, ameandika super proud of you mume, akaweka emoji ya love, au sio? So comment ni nyingi, lakini huyu anasema pia chui ni mmoja tu Tanzania, wengine ni feki. Huyu anasema mtoto wa Mama Samia, keep shining our flag, hashtag Global Way. Huyu anasema hatari sana kaka chui. Huyu anasema nchi unazotembelea mdogo wangu, visa ni free entry. Akimaanisha kwamba nchi ambazo Rayvanny anakwenda kufanya show, yani ni free entry tu unaingia, hakuna sijui maswala hayo ya visa na nini, au sio? Huyu anasema wakuu, Tirana Albania ipo bara gani? Nisaidieni nijue. Iko bara la Ulaya, ambapo Tirana hii iko Ulaya Mashariki pale, au sio? Huyu anasema Global Way Rayvanny, pita hizo hizo njia bila kufanya makiki ya kijinga. One day dunia yote itaimba sound yako. Focus kwenye kufanya kazi na wasanii wa K-pop, Latini na India, utafika mbali na utaingia kwenye muziki wa Marekani ukiwa na power kutoka huko kubwa sana. Yeye yeah, amemshauri hivyo Rayvanny, na utakumbuka pia Rayvanny amekuwa pia akishikilia hii Latini sound, unafahamu amefanya ngoma yake na Maluma. Of course imekuwa ni smash hit. Ngoma inaitwa Mama Tetema, amemshirikisha Maluma na tumeshuhudia show nyingi Rayvanny akifanya nchi tofauti tofauti kwa kumsupport Maluma kutokana na hiyo smash collab ambayo wameifanya, au sio? So kikubwa ni hicho ambacho Rayvanny anakifanya siku ya leo na akipeperusha bendera ya Tanzania. Huyu anasema wape vyuma vinne vya moto, alo alo, pele pele, tetema na mapopo afupita hivi. So it is what it is. Rayvanny all the way from Next Level Music anazidi kuiwakilisha vizuri Tanzania na bendera ya Tanzania anazidi kupepea kutokea kipande fulani hivi cha Ulaya pale, au sio? Albania. Jamaa anazidi kuipeperusha hii bendera ya Tanzania. Of course ni kitu kikubwa sana na tumpe tu maua yake ndugu yetu Ray to the Van, mshikaji wetu kutokea kipande fulani hivi cha Green City Mbeya. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment pia, kuhakikisha unapata more stories na more info kutokea hapa VOT Media. See you next time. Right now, I'm out.